Naam, sema maneno mazuri, na hakuna maneno mazuri kama mawili haya, shukran na samahani. Sema maneno mazuri, nyumba itabadilika, itakuwa nyumba ya kikweli. Bibi Aisha siku moja alisema maneno mazuri kumuuliza Mtume swali, nauliza ya Rasulullah, naam, kama unasafiri ukakuta kuna miti miwili, mmoja una matunda yamejaa hajaliwa hata moja, na mwingine matunda yake yameliwa, utafunga farasi wako katika mtunda upi? Bwana Mtume akasema of course mtunda ambao haujaguswa. Akasema basi ndo mie mwanamke bikra peke yangu katika wanawake uliowaoa. Bwana Mtume akafurahi sana. Neno zuri tu la kubadilisha mazingira. Na Bwana Mtume alikuwa akikaa na wake zake, wanasema hashan bashan, alikuwa na bashasha, yukallimuna wa nukallimuhu yudhikuna, akisema na sisi, akisema anatuchekesha na sisi tunacheka. Kisha baadaye idha uqimati salatu kaannahu la yaarifuna, ikisimamisha sala huyo anakwenda kana kwamba hatujui. Mpaka Bibi Aisha aliwahi kutoa hadithi ya Ummu Zari mbele ya Mtume ili Mtume kumfurahisha mke wake kwa maneno mazuri, akamwambia katika hao wote waliotajwa hapo, mimi ni kama Abu Zari kwa Ummu Zari. Maana wale walikuwa wanapendana sana, alivyosimulia Bibi Aisha. Ummu Zari akimpenda sana kwa sababu mumewe alikuwa mkarimu, hamgombi, akimpa hela hamuulizi change, anamwambia keep change.